Leo tupo na familia hapa ambayo tunaiona mbele. Unaona movement yao ni kubwa ambayo ni ngumu sana. Hakika ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika mazingira magumu, imradi tu maisha yakawe sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi sana ambayo tunapitia magumu, yanasikitisha, yanahuzunisha. Familia nyingi tunapitia katika misongo kama hii. Unaona familia kama huu, kaka na dada hapa, wote wanapitia katika mazingira magumu katika kupiga hatua. Wenyewe hawawezi kutembea, zaidi zaidi tu wanatambaa, na jinsi wanavyotambaa unaona hapa ni hatua ni ndogo sana katika kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndani ya miaka 15 wanapitia katika maisha kama haya. Hakika inahuzunisha, hakika inasikitisha. Wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi na unatutazama, una mchango na asilimia kubwa sana ya kufanikisha hii familia itoke katika hatua moja kwenda hatua nyingine, waweze kujimudu na kujikimu katika maisha yao, wapate chakula, wapate makazi, malazi, mambo mengine ya, kama wewe ambao unatazama unafanya maisha yako yanasonga. Atatuambia ilikuwaje katika miaka hiyo 15 mpaka leo hii yuko na sisi Foxe TV, imradi tu hapate kitu chochote kile kitu. Habari.
Salama, nashukuru. Nashukuru leo kutembelea katika mtaa wetu wa Mbagala Kizuiani. Kwa majina naitwa Amadi Nyang'anyi.
Haya bwana, hebu tuambie ndugu yangu kwamba mambo yalianzaje, ugumu ulianzaje katika maisha yako kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuwa mtu mzima na kuwa ulemavu sasa?
Mimi hali hii imenitokea miaka takriban 15 nyuma, lakini nilizaliwa niko vizuri natembea. Nilibahatika kusoma elimu yangu ya msingi mwaka 1988 na nikahitimu darasa la 7 mwaka 94 Mbagala hapo Kizuiani. Baada ya hapo nikaendelea na harakati zangu za kawaida, lakini baadaye tu basi kabla wazazi wangu hawajafariki, basi miguu ikaanza kupungua nguvu, nikanatembea hivi basi nateleza na nyanyuka. Hii hali vipi? Basi ikaendelea, mara nikashindwa hivyo, nikachukua mti kama fimbo, natembea kama mkongoja hivi, nikatembea kidogo kidogo hivyo hivyo.
Hapo ukiwa na umri gani?
Umri kipindi hicho miaka 20 hivi na kitu. Natembea hivyo naenda naenda, baadaye tena nikashindwa kushika ile bakora, kusimama kutembea mwenyewe, ikawa ni changamoto. Nini sasa tatizo letu sisi Waswahili, tiba zetu hizi hatuna uwezo kifupi wa kupata kwenda hospitali makubwa kwenda kupata vipimo, basi ikawa changamoto. Baadaye tena mwaka 2012 nafikiri nikampata mtu mmoja, mfadhili mmoja akanipeleka hospitali pale Muhimbili.
Na hapo wazazi bado wapo?
Wazazi bado wapo. 2012 akanipeleka pale Muhimbili, nikafanyia vipimo. Baada ya kufanyia vipimo vile vilivyorudi, wakasema okay, shida wanasema kwenye mishipa ya fahamu. Lakini mara kipindi kile kutokea na mgomo wa madaktari, basi nikashindwa kupata ile huduma, na yule mfadhili naye alipata safari ya kusafiri nje, basi nikakosa network zile za kuendelea na ile tiba. Basi nikarudi nyumbani nikaendelea na harakati zangu hizo za kujivutavuta. Baadaye ndo miguu ikakata kabisa nguvu, haitembei, nikaanza kusota hivyo. Na nakumbuka mwaka 2012 babangu mzazi ndo alifariki. 2017 mama yetu mzazi naye akafariki, akatuacha katika hili banda hapa. Baada ya hapo tukawa tunaendelea tunaishi, maana sisi tuko wanne katika familia hii, tuko wanne kwa sasa. Baada ya kuishi katika mmoja wetu katika wale wanne, mmoja wetu naye akana tamaa, akaanza migogoro hivi hivi, inakuwaje hii? Mara si nyumba tugawane. Kaambia hapana, hizo tugawane, una haki na sisi tuna haki, lakini kuuza nyumba haiwezekani kwa sababu hata wazazi nao.
Haya, kabla ya hapo tunataka tufahamu, kwa sababu umesema halianza baba kufariki, lakini ikapita miaka mingi mama ndio akafuata. Sasa baada ya hapo huyu ndugu yako mdogo wako hakuwa na mgogoro wote au kuonyesha chuki yote baada ya kufariki baba?
Hapana, alikuwa hana chuki yoyote. Tukawa tunaishi na mama kama kawaida, mambo mengine yanaendelea. Lakini alivyofariki bi mkubwa tu 2017 ile, basi yakaanza mambo madogo madogo kuibuka, na hatimaye akasema hii nyumba iuzwe tugawane. Nikamwambia hapana, wewe una haki na sisi tuna haki, kila mtu ana chumba chake, unaweza ukaishi. Lakini wazazi walituambia kwamba hapa mnataka Msotee chakula, sio muuze, mkiuza mtaenda kutangatanga. Umeona? Sasa yeye akaona kwa vile yeye yupo hapa na sisi tunakula kutegemea yeye, akaona bora atoke. Akitoka maanake atatuua njaa sisi. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu basi tunaendelea, tunaishi kwa tabu na raha, basi hivyo tunakwenda.
Sasa nataka nifahamu, hujatuambia hapo, umetuambia wewe kuhusiana na wewe hali yako ilivyokuwa, lakini una mdogo wako pia ambao tunamfahamu huyo, tumemwona naye pia wa kike. Na ilikuwaje? Yaani ilifuata kitu gani hapo? Ndio tunataka tufahamu.
Huyu mdogo wangu bana, mimi kuto kutembea naye basi mara akaanza maradhi, matumbo inamuuma, hatimaye na yeye akawa hawezi kutembea kama unavyomuona hapo, hawezi kutembea. Anahisi ni hivyo, lakini yeye hakubahatika kwenda hata hospitali kwenda kupata vipimo, kutokana na maisha yetu ni magumu, hatuwezi kujikimu kwa hali yoyote ile. Kwa na yeye ametulia tu, amechukulia okay jambo la kawaida, lakini na yeye ajui afanye nini. Hali halisi ni hiyo kwake upande wake.
Sasa tunataka tufahamu, wazazi walikuwa na hilo changamoto au familia kuna historia hiyo kwamba labda kuna baadhi ya ndugu walishakuwa walemavu, kwamba labda kuna ulemavu wa kurithi?
Hapana, kwa ndugu zetu wazazi walitangulia na ndugu zetu wengine ambao wapo hawana hili. Inawezekana kama kulisi, basi inawezekana katika sisi ndo wa kwanza katika hii familia. Sio kwa wazazi hapana, kwa ndugu zetu wengine hakuna. Hii changamoto kwa ndugu zetu hakuna, na wazazi wetu wote wawili hawana hii swala. Kama ni kulisi basi itakuwa ni sisi mtihani tumepata, Mwenyezi Mungu ametupa.
Haya, tunataka tufahamu baada ya hapo, miaka mingi sana wewe hujabahatika pia hata kupata mtoto au labda kuoa?
Oh, katika movement zile za harakati za kuoa ndo hizo sasa nikaingia katika hii changamoto, basi imeshindikana.
Hebu tuelezee vizuri, sawa? Hani funguka ukweli wote, usisite site.
Yani
Yani sikiliza basi. Yani tunachotaka tufahamu hizo hatua sasa, utuambie vizuri ilishindikana vipi? Yani mambo mengi tuelezee.
sasa kipindi hicho ambacho kama kijana katika zile harakati za kupata mwenzi wake, ndo kipindi hicho ambacho mpata ile injury ambayo maradhi, ndo nikashindwa kufanya hizo harakati. Nikaona sasa, oh, namchukua mtoto wa mtu unampa nini? Ikawa ngumu, ndo mpaka leo hii sijabahatika kuwa na mwenzangu ndugu yangu. Yeah.
Alikukataa au labda wewe, yani tunataka tufahamu, au ni wewe mwenyewe tuliamua unakuwa una sita sita kuona labda aibu kumwambia mwanamke kumuoa? Mbona kuna watu wameoa?
Ni kweli wapo leo, lakini sasa mimi nilikuwa mwenyewe kwanza nashindwa kujikimu kipato changu kidogo, siwezi. Kula kwangu kwanza ni shida. Je, mtoto wa mtu anaumwa, anataka kula, unapata wapi? Na familia zetu hizo unavyozijua za Kibantu hizi, hatuna uwezo mkubwa kwamba unataka kampani kasaidiwa hivi. Hiyo imeshindikana. Kwa upande wangu nikanyosha mikono juu. Yeah.
Miaka mingapi hujaishi na mwanamke?
Before nimekwambia hii injury imeanza kwa 2010.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi kitu kama 40 sasa nakwenda. Na tano. Yeah.
Haya bwana. Sasa tunachotaka tufahamu sasa, baada ya hapo sasa, baada ya baba kufariki na mama kufariki, maisha yakaanza kubadilika unaposema, ilikawaje?
Maisha yameanza kubadilika kutokana sasa wazazi ndio walikuwa wanatuendesha. Sasa wazazi washafariki, na kama nilivyosema mwanzo neno kwamba unyanyapaa ndio ukaanzia pale. Umeona eh? Sasa hivi tunajua sisi jinsi gani tunakula. Lakini jinsi gani tunakula, umeona jinsi gani tulivyo tunatembea, inakuwa ni ngumu. Itokee mtu naye atunyeshie mkono basi atuungishie, lakini hali halisi sio mzuri kwa kweli, inasikitisha. Tunaomba sana sana kama kuna wahisani wadau, basi watu angalie kwa jicho la pili.
Huyo mdogo wako ameoa?
Yeye ameoa. Yeye ameoa. Yeye na familia yake.
Labda unavyoona labda ni yeye tu uchoyo wake na familia yake alikuwa nayo hapa hapa.
Ya, yeye mwenyewe.
Au unahisi labda mke wake ndo anamshawishi hivyo, bwana achana na ndugu zako fanye hivyo.
Hapana.
Wanawake pia nao wanachangia.
Hapana, siwezi kujua mambo ya ndani, siwezi kujua, ila yeye mwenyewe tu ndo alibadilika. Hii kali halisi ikawa hivyo. Sasa mimi siwezi kujua kumuongelea mtu kwamba huenda mkewe ndo kamshawishi, ile mimi siwezi kujua. Ila anajua yeye ndo ametoka. Okay. Ndio hivyo hali halisi.
Kwa baada ya kutoka ndo anataka nyumba muuze.
Alikuwa anataka nyumba hii tuigawane tuiuze, akamwambia kwamba haiwezekani kuuza nyumba kwa sababu ukiuza hii nyumba hapa sawa sana kunichukua mimi kunipeleka kwenye bahari kubwa ambayo nitashindwa jinsi gani najinasua kwenye ile bahari. Hapa mimi najua toka mwaka 84 tunaishi hapa. Najua nyumba gani niende nikaombe japo chumvi, umeona japo ndimu najua, lakini huko nakwenda kwa kwenda nitaenda kuishi na nani? Hapa mimi napajua sehemu gani toka 84 niko hapa kwenye mji huu. Sio nito nipeleke wapi? Siwezi kutoka hapa. Tulimwambia hapa haiwezekani. Kila mtu ana haki yake, lakini hiyo haiwezekani. Kwa tunaishi hivyo.
Hajawahi kuletea vurugu yoyote labda hata kwenda labda kuna wengine ndio wanauana hadi kuuana, migogoro ya familia kuhusiana na mambo ya ardhi ni mikubwa sana. Yaani hakuna migogoro yoyote, yani tunataka tufahamu.
Okay, kuna kipindi cha nyuma alisha foji mpaka hati ya na alisha foji muktasari wa kikao cha mirathi, hatimaye akapeleka katika mahakama ya mwanzo Mbagala. Hatimaye nilivyoitwa mahakamani, mimi ndugu hakimu akaniuliza mbona umegoma kuja mahakamani? Nikamwambia hapana, sikuwa na taarifa. Lakini hata hivyo unaniambia hapa kuna muhtasari wa kikao cha mirathi. Je, hakimu na muhtasari wa kikao? Akaniambia ninao. Nikamwambia okay, naomba unisomee muhtasari wa kikao. Hatimaye hakimu alinisomea yale majina. Baada ya kusoma yale majina, lakini aliyakuta majina matatu pale hayana saini. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna mtu alikuwa mwenyekiti wa kikao na katibu wa kikao. Mwenyekiti wa kikao ni mamangu, katibu wa kikao ni mamangu mdogo ambaye yeye yuko Mtwara Tandahimba. Nikamuuliza ndugu hakimu, kikao kilifanyika wapi? Ananiambia kilifanyika Mbagala Kizuiani. Nikamwambia hapana. Ndio maana saini zangu na dogo zangu hizo zikuti humu kwamba hiki kikao sio cha kweli, kilifojiwa. Na hatimaye hakimu akasema sitopenda kuendelea na hili. Kama hamjakaa familia mimi sitoweza kuendelea, hebu ondokeni. Tukaondolewa pale katika mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo alifoji hiki kitu, muktasari wa kikao cha mirathi. Kwa hiyo alifanya vituko vingi sana. Kuna mambo mengi. Kuna mdogo wetu mmoja huyu wa kike nilikwambia. Yaani ndo sio mtoto wa kike mwingine, yeye ndo anatembea. Sasa akiona vile changamoto zile, anabishana na yule ndugu yake, anaona sasa kwa vile atembee, anaona basi anatumia mabavu, basi wanagombana. Hali halisi ni hivyo kwamba alifanya tukio moja baya sana. Hilo ni baya kweli. Kufoji vitu ambavyo havipo.
Amedhamiria kwa kiukweli.
Yeah.
Anafanya kazi gani yeye?
Wanasema usimsemee mtu moyo. Wanasema yeye ni wanasema dalali. Fani yake ni dalali. Sasa
Ndio maana anapata tamaa ya kuuza nyumba.
Kuna kitu mama mkiona mbele yake, lakini sisi hiyo okay. Hiyo ni kazi yake, lakini ni eneo letu wote familia. Kwa hiyo atafute njia nyingine ya kufanya, na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu sasa tuepushe tuna maradhi kama haya tuliyokuwa nayo.
Haya. Wewe kama kaka ndio ambao umebaki na wadogo zako kama hivi, mdogo wako pia naye ana changamoto kama hiyo, na mdogo wako mwingine anaofuata ni mdogo. Ndio anawasaidia labda kwa namna moja nyingine kupika, kufanyaje. Una lipi ambalo la kuwaomba watu wadau mbalimbali ambao wanawasikiliza sasa hivi na wanaoguswa na hichi kitu?
Mimi niwaombe wa Tanzania na wadau wote wanapoisikia hii sauti, basi watuangalie kwa jicho la pekee, waweze kutunyoshea mkono taasisi mbalimbali, serikali waweze kutuonyeshea mkono, kwa sababu tuna mahitaji mengi. Tunahitaji ndani ya familia yetu tuweze kujikimu kwa chakula, maradhi, mavazi na kila kitu. Lakini mimi niwaombe kama kuna mdau wote ile, basi nilikuwa naomba taasisi yote serikali, basi mimi nipate japokuwa kitega uchumi, kama alihisi nikipata kama bajaji iweze kunisaidia. Kama itakuwa bajaji ni kubwa, basi nipate hizi PS za vijana wacheza game hizi PS, nipate kufungua sehemu, basi nipate kupata mkate wa kila siku, nipate kujikimu mimi na mdogo wangu ambaye unamuona hapo pembeni, ni hali yake si mzuri, Ni mgonjwa ni kifupi. Na hata vipimo vyenyewe hajapata. Vipimo vyake ni vipimo vya macho tu, kwamba nini kinachomsibu hatuna. Ndio hali halisi. Niombe sana Tanzania na serikali. Nimuombe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Rais wetu mzalendo namba 1, Mama Samia, aweze kutushika mkono wa Tanzania. Sisi tunapitia changamoto kubwa kwelikweli. Watanzania mmetuona, inasikitisha kwa kweli. Na maombi yangu ni hayo, nanyanyua mikono kwenu, niwaombe Watanzania hapo kutusaidia kadiri mtakachojaliwa na Mwenyezi Mungu, basi mtupatie. Ndio hilo kubwa kabisa kwa upande wangu.
Sasa kwa jinsi unavyo move hivi kwenye bajaji utaweza? Kwa sababu kupanda tu kwenye kochi hapa imekuwa ni shida. Sasa je, kupanda kwenye ile bajaji, hiyo bajaji unataka uendeshe wewe au kuna mtu utampa ili akuletee nini mwamala?
Naamini wanasema mtu ukiwa na ziki utakuwa na akili nyingi. Naamini baada ya kuipata kuna akili nyingine nitaipata. Manake njaa naye inamtia mtu akili. Kwa anaweza akapata uwezo mwingine wa kufanya kwa namna yote, basi kitawezekana. Yeah.
Na madaktari walisema tatizo ni nini?
Madaktari pale Muhimbili waliniambia kwamba ni mishipa ya fahamu ndio ina shida, ila waliniambia kwamba kuna vipimo waendelee kunifanyia mazoezi, lakini baadaye kama nilivyokuambia kutokea na mgomo wa madaktari na yule mfadhili wangu tena akawa amesafiri nje ya nchi, nikashindwa kuendeleza kupata ile huduma. Kwa kweli tumekatisha dozi kutokana miundombinu, pesa hatuna. Yeah. Asante.
Haya, tuje labda kwa madam hapa kidogo, labda anaweza akaongea naye mawili matatu kuhusiana na mwenendo jinsi wanavyoishi katika hii familia. Dada, sister, tuangalie basi kidogo. Angalia huko kidogo. Habari?
Nzuri. Nzuri.
Angalia basi. Mtu ungependa ufahamu unaitwa nani?
Mwanaidi.
Haya, Mwanaidi, unaweza ukatueleza kidogo, kakako hapa ameongea mawili matatu kuhusiana na maisha yenu jinsi yanavyoenda. Kwa upande wako unaonaje?
Changamoto kama ndio hivyo kaka alivyoongea. Changamoto ndio kama hivyo kaka alivyoongea.
Tatizo lilikuwaje? Yaani labda wewe unaweza kaelezea vizuri kwa sababu kakako labda anasema tu ulikuwa ni mitumbo basi ikaanza hivyo.
Yaani tu miguu inakufa ganzi saa ingine, saa ingine haina nguvu, inakuwa mizito sana. Imekuwa mtu tu wa kukaa tu basi.
Kwa hiyo ilianza hivyo. Ukiwa na umri gani?
22.
22. Sasa hivi una miaka mingapi?
32.
Kwa miaka kama 10 hivi upo ndani. Ndio hivyo.
Ndio.
Hautembei, ufanyaje, hiyo ni kukaa ndani hivyo. Kwa hiyo ilianza tumbo, ikaja tu kufanya miguu ikawa na ina nani ganzi, basi mwisho siku unashindwa kumove.
Naenda mpaka hapo, natembea mwisho hapo na dondoka tu chini. Natembea mwisho mpaka hapo na miguu inakuwa haina nguvu, nadondoka tu chini.
Na swala la kwenda labda hospitali au kumuomba mtu yote ambaye anafahamu mambo ya tiba ya miguu.
Wengine wanasema sijui mambo ya Kiswahili, wengine wanakwambia sijui, ni kila mtu anaongea neno lake tu.
Mambo ya Kiswahili kivipi yani? Hebu tueleze. Yaani kwamba labda umelogwa, kuna watu wamekuchezea. Wamechezea wewe wawili wote na wewe kakako.
Hamna. Kila mtu na maradhi yake.
Tuambie vizuri Mwanaidi.
Yaani sijisikii, kifua kinaniuma.
Pole.
Unahisi kwa nini watu labda wamekuchezea?
Sijui wenyewe. Sijui.
Kuna ugomvi wote labda unahisi labda kuna mtu ulimkosea?
Aka sijamkosea hata mtu.
Unahisi kwenye familia labda au ni mtaani tu?
Sijawahi kuwakosea na sijawahi kuwakosea.
Yaani unapohisi kwamba mtu ambaye anafanya hivyo vitu ni yupo ndani ya familia au labda yupo nje ya familia mtaani tu?
Hapo sijajua.
Mwanaidi, sasa tunachotaka tufahamu, kikubwa watu wangependa kufahamu ili waguswe kitu chochote kile wakusaidia au wasaidie pia familia, wewe na kaka, maisha yaendelee. Tunataka tufahamu baada ya kuwa kwenye hii hali, umesema kuna watu walikuwa wanakufuata wanakuambia umechezewa, sawa? Tunataka tufahamu vizuri ni kina nani, waganga, watu ambao kidogo wana macho kidogo kuona mbali zaidi.
Waganga.
Waganga. Kwa hiyo waganga walikuwa wanakuja hapa nyumbani huku.
Mdogo wangu tu akienda huko akijisikia vibaya anasema yule ndo dada yako kachezewa tu yule.
Sasa walikuwa wanasema ni nani ambaye alikuwa anakuchezea?
Hawataji jina, najua ukitaja jina mtu ukiwa na hasira utaweza kumfuata.
Na unaamini hivyo?
Mimi naamini.
Unaamini kwamba walikuchezea?
Maana sijakuwa hivi. Sijawahi kuwa hivi. Nilikuwa natembea tu vizuri, sijawahi kuumwa mguu wala hata kichwa.
Uamini kwamba ni kama kaka hapo alivyosema kwamba kaka yako amesema kwamba labda huenda labda ni mambo ya kulisi kwa sababu alianza kaka kupata wewe.
Sasa kulisi nikamia wakati wengine waliofuatia mbele yake asiwe yeye. Hiyo itakuwa tu.
Unaamini kila mtu ni ugonjwa tofauti. Kwa hiyo inamaanisha kwamba naye kaka labda huenda akafanyiwa hivyo.
Ama yeye anasema kulisi, lakini mimi naona angepatia mwingine wa mwenzake yeye. Mimi kama watatu hivi sasa nifuatie mimi. Wakati pacha yake yupo.
Na pacha yake.
Pacha yake si ndio huyo mkofi mkorofi.
Ambaye anataka kuuza nyumba.
Huyo ndio anatutia jamba moto kama nini, una tala kwa sababu yake.
Sasa Mwanaidi, kama hivyo unavyosema kwamba hapo sasa tuna maelezo tofauti. Kaka mtu amesema ni mambo ya kulisi. Wewe unasema mimi sijalisi ila nimelogwa. Sasa hakuna mtaalamu miaka hiyo 10 yote ambaye kweli anafahamu mambo ya mifupa nini na kutibu?
Ikupa mna hela. Huwezi kwenda hospitali bila hela. Na natakiwa ukienda pale uende na hela kutibia. Sasa utaweza kwenda pale na kupa panado unaenda nayo nyumbani basi.
Umesema miaka 22 ndio miaka 22 ndio imeanza hilo tatizo. Tunataka kufahamu nawe pia ulishabahatika labda kuingia ndani ya familia, kuolewa pia?
Sijaolewa. Sijaolewa.
Haya, sasa mpaka hapo kuna mambo mawili jamani wasikilizaji ambao mnatazama. Kaka mtu na mdogo mtu hapa wana maswaibu ambao wamepitia, lakini kila mmoja, kaka mtu anasema ni tatizo labda ni la kulisi, lakini dada mtu yeye bado anaamini kwenye swala kwamba huenda amelogwa kwa sababu anaofuatia mbona hajalisi aje yeye. Na ukiangalia kwamba wazazi wote walikuwa wazima tu, ukoo mzima ni wazima, iweje wao wawili tu, si ndio hicho?
Ndio wazazi wote wazima.
Labda unamwambia nini labda mtu ambaye labda hanasikia sasa hivi, labda halishai kufanya hicho kitu?
Mimi naomba tu Mungu nipone tu basi. Iwe namwachia tu Mungu. Kama moto atapata kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi sina hukumu.
Kwa sababu hujui nani uliomkosea. Na hujui umekosea nini.
Ndio.
Haya, unaomba nini sasa labda Watanzania, watu wa Afrika kabisa ambao wanatusikiliza hapa kuhusiana na changamoto ambazo mnazipitia hapa nyumbani, kwa sababu miaka 10 yote bado unaendelea kuugua?
Naomba tu msaada, kama mtu atajitokeza nipeleke hospitali nikacheki mwili wangu, kama inawezekana anipeleke hospitali. Kama asema hospitali atasema njoo maisha yako ndio hivyo, basi nashukuru Mungu tu.
Haya, na swala la mambo ya nyumba?
Mambo ya nyumba ndio kama hivyo. Na sisi tumekomaa hivyo, hamna nyumba kuuza.
Ina maana kesi mmeshinda?
Kesi tumeshinda, lakini yeye tu akitaka tu kuamua kufanya mambo anafanya tena, anakuja kumchokoza ule anaotusaidia sisi, yule anampeleka polisi, mara anamfunga, ni mradi sisi tupate tabu.
Anampeleka polisi, anamfunga kwa namna gani?
Anamfunga tu, anamwongopea tu kesi, huyu kanifanya hivi, kanishikia kisu. Kashamfunga kifungo cha nje, akupata kifungo cha ndani, lakini kafungwa kifungo cha nje. Akashinda, kamaliza kifungo chake, anaendelea na maisha yake.
Sasa nyie hamjamuuliza kwamba bwana, sasa nyie tukiuza hapa sisi tutaishije kaka?
Mimi muda huo kumuuliza, yani ndio nishamuona vile namuona tu adui tu. Siwezi kumuuliza.
Haya, turudi kwa ndugu yetu hapa kaka. Kaka mkubwa. Ina maana yule ni pacha wako.
Nakusikiliza kiongozi.
Sema huyo ni huyo ambaye unasema ni mdogo wako, ni kumbe ni pacha.
Pacha maana akimaanisha kwamba ananifuatia, lakini yeye 84 amezaliwa. Pacha yangu mimi alikuwa sawa 81. Yeye sio pacha wangu, ila tu kwa vile amesema tu hivyo. Sio pacha.
Mdogo wako, lakini hapa anaamini kwamba yeye amechezewa.
Sasa anaweza kaamini hivyo kama amechezea kutokana na yeye binafsi hajapata vipimo vyovyote. Vipimo alivyokwenda hospitali hajapata vipimo, na watu kama alivyosema mwenyewe, watu wanaimwambia kwenye watu kuna watu wanaongea mengi, unaona? Sasa hilo mimi sitaki kuliamini sana, lakini yeye kaliamini, lakini hajapata vipimo. Kapata vipimo sasa atajua kama ni shida ya kawaida au ni kama alivyosema mimi ya kurithi au vipi.
Anasema kwa nini hajalisi mtu anaokufuatia aje kulisi yeye?
Kurithi haina maana kwamba kama wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo hapana. Kama kwenye familia yoyote inatokea. Yoyote ile, sio kwamba kwenda kinamba, hapana. Yoyote ile inatokea mtu kata wa mwisho, wakati, sio kwa mpangilio kama alivyozaliwa, hapana. Hiyo sio ninavyojua mimi.
Okay, haya tuhitimishe hapa. Kama kuna chochote kile, watu mna mawasiliano labda unawapataje?
Kwa watakaye wasiliana na mimi kwa namba za simu, nadhani watumie namba hii ya Tigo ya 0719 000 608. Sijirudie tena, ni Tigo ya 19 00 ziwe 3 608. Hii ni namba yangu ya simu ambayo utanipata mimi mwenyewe moja kwa moja.
Na labda jina, mtu akitaka kutuma muamala jina linatokea
Jina linatokea Amadi Nyang'anyi. Amadi Nyang'anyi, kutokana na kitambulisho kilichotumia kidogo alikosea, baada ya Nyang'anyi ile G pale N pale haipo. Kwa hiyo inasoma Nyang'anyi baada ya Nyang'anyi, lakini Ahmadi Nyang'anyi inatokea hivyo. Lakini ikitokea Amadi basi ndio hiyo.
Haya basi, mawasiliano ndo kama hayo hapo ambaye ametaja ndugu yetu hapo na ambayo yanapita hapo chini ndo namba zake hizo hapo. Mnaweza mkampigia mkawasiliana naye ili kusaidia kidogo kwenye kutatua changamoto zake, kwa sababu ndani ya miaka 15 kaka mtu yupo katika hiyo hali, kutoka kwake ndani ni hivyo kutambaa, na dada mtu naye pia hivyo miaka 10 yupo kwenye mazingira kama hayo. Nadhani ni mazingira magumu sana kama mdada, kama mwanamke anapitia kwenye changamoto kama hizo. Unaona hata jinsi ya kujieleza kidogo inakuwa ni mtihani, kwa sababu pia anaumwa, bado anaumwa, yupo kwenye homa. Kwa hiyo tuwape pole kwa chochote kile ambacho umejaliwa nacho, umeguswa, basi mkawapigia, hata kuja kuwajulia hali hapa, kuwatembelea, basi ni jambo la heri pia. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Asante.